Watu masikini wanalipa kodi, ndio tumejitahidi, wameweza kusoma hao. Nusu ya watoto wetu wanasoma na wengine ndio wanakwenda katika university. Lakini wanadai, watu wanadai, watu wachache wanadai mishahara ya kukoga, ya kuishi sijui wapi. Tutaipata wapi ya Rabbi? Tuipate wapi? Hii nchi yenu hii itakuwa nchi ya namna gani ya kudai tu? Labda sasa ujilinganishe sasa, sijui na mimi nijilinganishe na president wa Amerika, sijui niseme nataka na mimi laki zitoke wapi? Engineer sijui adai aseme maengineer Amerika sijui anapata kiasi gani, maengineer Uingereza anapata kiasi gani. Nenda Uingereza, nenda kafanya Uingereza kazi ukapate pesa huko huko. Hapa tutazipata wapi sisi? Hapa tuzipate wapi sisi? Basi inakuwa katika nchi wenye elimu sasa, wenye elimu katika hatari moja kubwa ya Afrika sasa ndiyo hiyo. Wenye elimu sasa ni wanasema ile ilikuwepo scramble ya Afrika, scramble ya kwanza, scramble ya pili, sasa imekuja scramble ya viongozi wa Afrika na wenye elimu kuscramble. Huyu anataka cheo hiki, huyu anataka mapesa kiasi hiki, huyu anataka mashamba 20. Hey! Afrika, Afrika.